Ndugu zangu, mimi nadhani ujio wangu kuja hapa kuja kuyaweka mambo sawa. Huyu binti nadhani nimemleta mimi, na kama mnavyojua dalali wenu mkuu, mabinti yote nawaletea na kazi kadhalika, viwanja, manyumba. Sasa huyu binti alinipigia simu mara kwanza, aliniambia kwamba mnamnyanyasa, mnampiga, mnamfungia chooni, mnampa chakula chooni. Akaona haitoshi, mkaona haitoshi kama hivyo, kwa mkamwambia bwana hapa aondoke na hela mumpi. Sasa nimekuja hapa kwamba nikuja kuulizia hela zake kwamba mmemfukuza hapa na hata shilingi 100 hana. Je, mna mpango gani?
Nini? Mshahara? Mshahara gani? Hebu nifafanulie vizuri maana sijakuelewa. Sasa nisikize nikwambie shemeji. Huyo kwanza mshahara simpi. Mshahara hapati hata shilingi 5, haipati. Labda uchole chini au bandue.
Shemeji, unakosea kwa sababu huyu ni binadamu, sawa eh? Na huyu ni kiumbe kama wewe.
Hapo ndo nilikuwa napataka. Kwanza huyu binti huyu akipika mchele kilo 1 basi utaikuta robo. Akipika nyama kilo 1 basi utakuta finyango mbili. Tena anafanya kuzikatakata zinakuwa kama karanga. Isitoshe uko ndani, yani masani yangu yote ya udongo na vikombe kavivunja. Vimebakia hivi viwili tu. Na akaona haitoshi, yani vitu ni yani ovyo ovyo anaharibu. Hayo mshahara anautaka mshahara gani labda dada?
Kavunja mpaka vijiko huyu.
Yani kila kitu karibu.
Sijui anaenda kupima siso. Halafu mke wangu umesahau flat screen yetu pale. Huyu si alivunja flat screen baada ya kuona watu wanagombana kwenye TV ili awamuulizie, akavunja ili aweze kuwatoa. Mwisho wa siku karibu TV. Haya, tiachane na hayo. Wakati kabla hapa jamia sisi maji ya Dawasco tulikuwa tunalipa shilingi ngapi? Si shilingi 5,000. Baada ya kuingia sisi bili sasa hivi tunalipa 500,000. Kumbe huyu maji anayachota anaenda kuwapa kwao. Sio hayo tukafanya mengi sana, huyu sisi tunastiri tu.
Sasa Mheshimiwa Gondo, ni sawa, lakini tambua ni binadamu, basi mpatie hata nauli aweze kuondoka.
Tena mume wangu umesahau. Hivi unajua kwamba alikuwa anaingia chumbani kwetu anapaka mafuta, anafanya anavyotaka, anatoka.
Hapo sasa umetikumbusha mke wangu. Unajua huyu kuna siku mimi alikuwa ananitegetega, akafunua hivi kuangalia nikaona nguo yako ya ndani. Huyu.
Ehe. Na wewe hiyo chupi ulijuaje kaivaa huko?
Wewe ulinifunuliaje mpaka nikaona nguo? Huyu mwizi sana huyu.
Nguo ya nakwambia ulionaje hiyo nguo ya ndani kwa huyu binti?
Tiachane hayo kwanza timalize mashtaka mke wangu wewe.
Sawa, ngoja tumalize afu mimi na nitamalizana.
Umesikia wewe? Huyu mashuka yetu ya ndani tuliyompa kulalia, huyu kama mgongoni ana viwembe, akilalia anachana. Sio mashuka tu. Mbao mlango ule tangu tumempa chumba kile alale, kitasa kila siku tunabadilisha.
Sawa Gondo, mimi nimekuelewa.
Umenielewa? Taili hizi nyumba anaokaa utafikiri tumempa sungura, panachimbwa kila siku. Gesi katika friji, mafriji yote ameisha gesi.
Mjomba, unasikia wanavyoongea? Haya maneno yanaongeleka hapa ni ya ukweli?
Yaani katika hayo mjomba, yaani ni machache ndio ya kweli, lakini yote ni ya uongo, wananisingizia. Mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo mjomba. Nadhani unaniamini hata wewe mwenyewe.
Una haya we binti, eti katika yote waliongea nimefanya hivi na hivi. We tunakusingizia wewe. Tunakusingizia mtoto mbaya kama nini wewe.
Basi mimi naomba ndugu zangu, mimi nimeelewa. Mjomba, hivi vitu vinasadika kweli ni Mungu? Sasa kama sio kwa ukweli, mimi naomba kwamba tumwachie Mungu. Mimi kila kitu nitazungumza nani mimi, nita control mimi.
Sawa.
Sawa, kuhusu nauli, kuhusu nini nita control mimi. Haina shida.
Na begi hatoki nalo.
Kuja kwangu hapa huwa nikija na kuja kwa njia nzuri sana, ila leo ndugu zangu, majirani zangu, katika kitu ambacho mlichokuwa mmenikera ni kule kuniona mimi ni mpuuzi kwa kile ninachokileta kwenu. Na nilichokifanya sasa, siku niliyokuja hapa nilikuwa nakusanya upelelezi wangu kwamba nyinyi mnahusika kwa asilimia kubwa kuwatesa wafanyakazi wa ndani, tena mnadiriki mpaka kuwabadilisha majina. Hivi kweli mfanyakazi wa ndani mnamwita beki tatu, anacheza mpira yule? Beki tatu anacheza mpira? Mfanyakazi wa ndani ana haki zake za kimsingi kama mfanyakazi mwingine. Sasa mimi kwa sababu tunaishi jirani, hamnijui nafanya kazi wapi na mamlaka gani, ila mnachokifanya sasa, mimi nafahamu sheria Na ofisini kwangu mimi wanahusika na haki za binadamu. Sasa nikikamilisha ushahidi wangu kwa wafanyakazi wote waliopita, ninachokifanya sasa ni kuwapelekeni nyinyi jela. Yaani nyinyi nawafunga. Hey, yaani nawafunga. So nimeshaongea sana. Yaani kama ni msamaha nishaongea sana. Nimekuja na binti hapa. Nikamwambia msameni na mkaniongopea vitu tunafanya masaji, mtu anatoka na vidonda. Masaji gani? Alafu mnaleta mzaha kweli. Yaani mnafanya majaribio ya kupiga ndani ya mwili wa mtoto mwenzenu kweli? Hata kama kulitokea tatizo la kufiwa na mtoto wenu, yaani hasira zenu zote zinahamia kwa wafanyakazi, kazi yenu moja ni kuwapiga, kuwapiga. Hatuendi hivyo. Sawa? Yaani mimi sijapenda. Sasa nasema hivi, sikuja kukaa, sina maelezo mengine. Nikipata ushahidi wangu wa kunitosheleza, ama zenu ama zangu, na waweka ndani.
Sema usiongee naye.
Na wafunga nyinyi.
Kwenda huko. Amfunga mfunge nani? Atufunge yeye amekuwa Mayele.
Wewe utaenda jela nikwambie.
Atufunge amekuwa forward.
Yaani wewe mwanaume mzima umeweka tu midevu hapo, baadaye uongee naye. Mimi mwenzako utaenda jela, nitabaki hapa na nitaolewa na mwanaume mwingine. Kaa hivyo hivyo.
Wewe mbona umeweka minyonyo yako hapa uzungumzi naye? Mwanaume anakomaa tu. Aliyemkaribisha nani? Si wewe ndio umemkaribisha hapa.
Sasa yule si ni mwanaume mwenzio?
Alikwambia mimi mwanaume mwenzangu nani? Yule mtu amekuja kutifunga hapa unasema mwanaume mwenzangu bwana.
Ngoja akufunge utanyoka.
Hatukuogopi.